Kipupwe.
Peremende.
Ai! Kweli mtu sio mbwa, binadamu anabadilika.
Nakwambia bwana. Kuna kilichobadilika.
Sema siku nyingine ukija unapiga hata simu.
Mtu kwake nipige simu ya nini bwana kama nakuja gesti? Hapa nyumbani bwana.
Wewe unatoa hata taarifa.
Nipo kibegi, nipo kibegi. Bwana Peremende, unakuwa sasa.
Karibu.
Asante sana bwana.
Jisikie uko nyumbani.
Haya haya. Alo. Hujapata bahati ya kupiga chuping?
Hapa bado. Mdogo mdogo.
Ingekuwa na chuping.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Za huko mlingotini.
Bana mlingotini ni kwema na salamu zako nyingi kutoka kwa bwana Koke.
Nimewamisi.
Sana Koke akasema bwana msalimie Peremende, nikasema zimefika hizo.
Nakumbuka hizi zetu kule bondeni kule tulikuwa tunaibaiba miwa kule.
Kabisa. Ni kweli nakumbuka kipindi kile Koke alikuwa amenunuliwa suti na miwani. Ikaanza kuleta utata sasa. Tukawa tunabishana pale kijiweni. Wengine wakawa wanasema kwamba Koke suti kavalia miwani, yani kwamba kachukua suti, kaingia katika kichaka cha miwa, akavaa suti. Wengine wakawa wanasema Koke suti kavalia miwani, kachukua miwani, alafu akachukua suti akavaa na ile miwani kwa juu.
Hatari. Suti nyeupe.
Hatari sana.
Kavaa sanda.
Wewe una kumbukumbu ndugu yangu. Wewe una kumbukumbu sana.
Sasa bwana Kipupwe, najua ujio wako kuna kitu.
Ni kweli.
Hebu nipe kaifa, nipe habari.
Ni kweli ndugu yangu, ujio wangu kuna jambo, sikuja bure mjini. Kama unavyojua kidogo sasa hivi masuala ya ajira yamekuwa magumu. Sasa nikakaa na bwana Koke tukashauriana, akanambia kwamba nije nikuone wewe bwana Peremende.
Ndio.
Unajua jiji la Dar es Salaam bwana lina sifa nyingi.
Kweli.
Lina tunu, lina alwa.
Ndio.
Si umeshanielewa kakangu? Kwa hiyo nimefuata hizo alwa na matulubi, najua siwezi kukosa kazi katika huu mji. Ishu ya msingi mimi nimekuja kutafuta kazi. Maana sehemu zote ambazo unazozunguka unaambiwa Dar es Salaam ndo kitovu cha kazi. Huwezi kwenda Dar es Salaam ukakosa kazi. Kuna kila aina ya kazi. Kwa katika kila aina ya hizo kazi nikasema ndugu yangu nije nikuone bwana Peremende.
Kazi umepata? Kazi umepata ndugu yangu. Mimi hapa mjini, mi kitengo.
Sawa sawa.
Mimi alwatani. Yaani hapa mjini ukitaka kazi, ukutana na mimi ndio kila kitu. Afu ndugu yangu, we kazi umepata. Kesho kuna jamaa yangu mmoja hivi nitakupeleka pale, uhakika kazi umepata.
Basi ndugu yangu hapa kwa rafiki yako mimi nitashukuru na nakuahidi kazi nitafanya kwa bidii zote, sitakuangusha. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua umri huu ambao tuko nao ndio umri wa kufanya kazi.
Ndio.
Wanasema kwamba fainali uzeeni. Hapa ujanani ndio umri wa kufanya kazi. Usipofanya kazi sasa hivi uzeeni utakuja kupata tabu. Sasa ukishakuwa mtu mzima raha yake unakuwa ushafanya kazi ujanani, kwenye fainali yako una nyumba zako hapa mjini eh bwana. Una nyumba zako mbili tatu, labda Buguruni una nyumba yako moja, Manzese una nyumba yako moja, ukija Mbagala Kizuiani una nyumba yako moja. Wewe sasa inakuwa kazi yako muda huo ni kunywa kahawa. Wakati huo unamuomba Mungu akujalie kijibusha kidogo kama cha kilo 3 hivi, unakuwa mwenyewe umevaa msuli, umejichanua namna hii, unakunywa kahawa huku mambo yanakwenda vizuri kabisa. Unaelewa vizuri? Lakini sasa kama usipofanya kazi kipindi hiki, hata baadaye ukija ukipewa hicho kijibusha utakiona kero, kwa sababu utakuwa huna pesa, watoto watakuzomea bwana.
Watoto wanang'ang'ania mpira wetu, mpira wetu.
Kwa hiyo raha ya kile kijibusha, una hela zako umekitia kwenye msuli, burudani kabisa, barida wala sharaba, umejishikia kijibakora chako, basi watu wanasema huyu bwana mzee wa kijiji, kesi unaamua wewe, kukitokea swala lolote unaitwa wewe, kwenye misiba wewe ndio unakuwa kipaumbele, watu wanakupa heshima bwana. Asikwambie mtu bwana, utu uzima unapendeza na kijibusha bwana.
Baba, kikubwa uaminifu. Mjini hapa kitu kinachokulinda ni uaminifu. Yaani wewe hata ngakupeleka sehemu wanakouza chips kwenye yale makabati ya chips ukaambiwa ulinde. Maana kuna kuku amekatwa miguu.
Sasa
Unawasaidia wale, unawapa magongo wale kuku walemavu unawapa magongo. Ukiiba hata gongo moja. Ndugu yangu unachoma moto.
Ndoko kwa broiler.
Wanakuimbia wimbo wa taifa tu, mwizi mwizi, ukichoma moto ndo basi.
Basi hilo ndugu yangu bwana halina shida. Mimi ni kutoe hofu, cha msingi ni kesho kunipeleka kwenye kazi.
Kazi umepata. Ndugu yangu, mimi nina mzigo. Tena mzigo mzito. Bora ingekuwa mzigo wa mwiba au mzigo wa dhambi. Bwana, nina mambo mazito yamenifika hapa. Mambo mazito kuliko kabwe. Mimi najua wewe sasa hivi manager. Na unaniamini, tumeanza tangia kitambo. Mjengo huu mpaka umesimama. Umenipa kazi, nimesimamisha mjengo, tumeweka tiles, sijaiba hata msumari mmoja. Na kuomba ndugu yangu, huyu mwanangu, mwanangu damu yangu, mwanangu mwenyewe, Naomba umpe hata kazi. Najua ukimpa si maisha yanaenda. Alafu isitoshe huyu genius. Yaani huyu kasomea hotel management.
Huyu.
Huyu genius.
Bwana ngoja kwanza. Ngoja kwanza ndugu. We mshenga. We mshenga bwana. Bwana mshenga, unikumbuke mimi ndugu yako? Wazazi, labda cha kuongezea hapo ni kwamba huyu bwana kashaomba msamaha. Amekosa, amekosa.
Sana.
Umeshanielewa bwana? Na kama alivyoelezea ni vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kama mimi best man, mpambe wa bwana harusi, naweza kuzungumza kitu kimoja, au sio bwana? Ni swala tu la kulisamee na kuganga yajayo, au sio bwana harusi? Hivi vitu ni vitu vidogo tu katika masuala ya shughuli. Unajua shughuli ilikuwa ngumu kidogo. Sawa jamani?
Naomba unisikize kitu kimoja. Tena nisikize kwa makini. Wewe ni mshenga, nataka unionyeshe bwana harusi ni nani.
Ndugu yangu, haya matipwili hajaanzia hapa. Ila sasa hivi kama nimeanza kuyazoea zoea nitafanyaje sasa? Unaona bwana, ndio maana nikakwambia kwamba matatizo yote yalianzia huko nyuma. Bwana harusi ni huyu.
Ni huyu bwana. Ni huyu.
Nyinyi mnakumbuka hapa. Mimi ndio mshenga ambaye nakuja hapa, nimeleta barua, mshenga hapa tumekuja kumtambulisha huyu bwana na kila kitu kipo wazi, sio kama mimi nawaongopea. Mimi niyo tena bwana harusi sasa hivi vipi? Bwana harusi ni wewe.
Bwana usinitukane bwana. Bwana harusi ni wewe, mbona unanisingizia?
Hii isije ikawa mbaya zaidi. Huyu kapona kweli ugonjwa wake huu? Nikimwangalia naona anaweza kuja kuniletea shida. Mbona amenikumbuka? Macho nikimtazama huyu atakuwa amepona huyu.
Bwana mimi ni mshenga kweli. Unajua wakati wote hapa nilikuwa najaribu kukuangalia, je, uko sawa? Lakini kwa kitendo cha kunikumbuka mimi ndo kweli mshenga. Bwana ndugu yangu huyu na mimi kijiji kimoja toka ntoke.
Eh? Ah ah. Bwana.
Labda nikuongezee kitu, mimi na huyu kweli tumetoka kijiji kimoja. Kijiji chetu unaanzia inaniu hapa Dumila. Dumila, Vibwelebwele, Fukayosi, Bandalangozi, Msalabani, Ilonga.
Ilonga. Manyenyele, Bandalangozi. Huko kote ni sehemu ambazo za karibu karibu, Chanzulu.
Chanzulu, Chanzulu. Hiyo tunatafuta Kilosa hiyo.
Eh?
Unaenda sehemu moja inaitwa Kilosa, sasa pale Kilosa kuna Manzese, kuna Magomeni, Kilosa hiyo.
Ah ah. Kumbe hapo mmekutana meno na ulimi. Kabisa.
Ndo maana yake.
Ah, mdomo umekamilika.
Ndo maana yake. Yaani huyu amefika kabisa. Hapa yupo kwa ndugu yake sasa hivi. Na unajua mimi bwana sasa hivi ni doni kidogo. Napiga mawe, niko mjini hapa sasa hivi, nipo katika hii hoteli mimi ni meneja.
Ah. We, kwa hiyo ule ushenga kule ilikuwa plan B.
Yaani kule katika kuhangaika hangaika mimi unajua ushenga niko nasimama kama dalali.
Sawa sawa.
Lakini pia bado nilikuwa natafuta na udalali mwingine wa kuendesha angalau mahoteli makubwa. Kwa hiyo kwa kule kule kwa ajili ya kuonekana kwangu ndo nikapata kazi.
Okay.
Niseme tu kwamba kazi hapa umepata.
Hizi simu zako
Hizi zote simu zangu. Si unajua kuna mitandao saba katika nani?
nchi.
Katika nchi.
Huyu doni sasa hivi.
Mimi doni.
Sasa kwa mfano hizi simu zote zako zimeita kwa wakati mmoja, unafanyaje?
Unajua kuna mfumo mmoja ushatengenezwaga na Wamarekani, kama uliangalia lile movie la Predator. Katika lile movie la Predator kuna mniga mmoja alikuwa akituliaga hivi ana mtindo wa kujinyoa nyoa.
Ndio.
Alafu yeye jini analiona. Kuna kipindi akalichukua jegeje. Sawa? Akazungusha mkanda, lile jegeje linaitwa katamiti. Lakini ule mkanda unaitwa rolling. Sasa ule rolling ndio kama mfumo wa huu simu. Zikiitwa kwa pamoja zote na rolling. Yaani nazifunga kwanza pap, naongea. Unajua kichwani vitu vingi vinaongea. Akili inaongea, hisia inaongea, masikio yanaongea na mdomo unaongea, pua inanungunika. Kwa kama kuna simu ya kunungunika naiachia pua. Yaani hivyo ni vitu vyote vya kisomi huwezi kuvielewa.
Hiyo Predator ndo anodilajeni hiyo.
Yeah.
Wewe uliniambia Predator.
Wewe bado usifanye kazi umepata.
Ndugu yangu huyu mpe kwenye kitengo cha msosi. Najua huyu ukimpa kwenye kitengo cha msosi jioni ile akirudi na vifurushi pale na mimi napata riziki kidogo.
Unanipangia.
Basi hakuna shida bwana. Karibu sana bwana.
Eh?
Wewe ndio ukaribishwe.
Karibu mimi.
Bwana, kama ilivyo ada wana Paradise, kwanza ni wataki radhi kwa kuwaita kwa kikao hiki cha dharura, kwa sababu hapa mbele yetu tuna ugeni. She is a guest for us. Yaani ni mpya na kwa mara ya kwanza, na huyu amekuja hapa ni specialist kwa ajili ya masuala ya kazi katika ofisi yetu hii ambayo tunafanya kazi. Lakini vile vile ningependa niwaambie Ni zaidi ya rafiki, huyu ni ndugu yangu kabisa. Ambaye tumetoka wote katika kijiji kimoja, our first village in Morogoro town there, Kimamba Kilosa. Kwa hiyo nimejaribu pia kumchukua, lakini sio nimemchukua tu kwa sababu ya undugu. No, delete and erase kabisa and paste katika kile kimfuniko. Ni kwamba ana professional yake. Kwa hiyo nitamsimamisha ajitambulishe, ajaribu naye kidogo kujielezea na hiyo professional yake, na nafikiri tutampokea kama tulivyopokea wengine. Karibu sana.
Asante sana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii pia. Napenda kuwashukuru wafanyakazi wenzangu pia kwa kukubali kuungana na mimi kwa muda huu na kuweza kunipokea katika eneo hili la kazi. Kwa majina kama alivyosema bwana, mimi naitwa Kipupwe bin Bachan. Hizi kazi nimesomea na uzoefu wangu kikazi ni miaka mingi kidogo. Nimefanya kazi katika hoteli tofauti tofauti. Nimefanya kazi katika hoteli kubwa hizi 5 star. Mimi nimefanya kazi. Nimefanya kazi Kilimanjaro hoteli, nimefanya kazi pia nikafanya kazi hii zamani ilikuwa inaitwa Serena. Sasa hivi sijui itakuwa inaitwaje.
Movenpick.
Movenpick. Nimefanya kazi Movenpick. Na sikuishi hapo, nimetembea tembea katika mahoteli makubwa makubwa Zanzibar Resort huko Zanzibar, nimefanya kazi Kenya Airways, nimefanya kazi sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie ndugu zangu, nimekuja hapa patachangamsha. Hususani katika sekta ya jikoni tutapachangamsha. Patachangamka, patakuwa na kila aina ya chakula. Na kupitia ubunifu wangu nataka sasa hivi tutengeneze chakula kipya ambacho mimi mwenyewe ni creativity. Ni creative wa iko chakula kinaitwa hamburger. Hebu kwa pamoja wote tuseme hamburger. Hamburger. Sorry, please. Nataka ukitaja hamburger inatokea katika tumbo, ina depend. Yaani hata unapoenda kupeleka oda kwa mteja anaona kweli tuna confidence na iko chakula. Turudie tena kwa mara ya mwisho tuseme hamburger. Hamburger.
Hamburger.
Yeah. Yeah. Kama hivyo ndugu yangu. Mimi katika kuongea naweza nikaongea mpaka jioni hapa, nikaongea mengi sana, lakini kwa machache haya naomba nirudishe mpira kwa kipa.
Bwana, nafikiri mmemsikiliza. Na huyu hamburger anaipika kwa unga wa muogo akichanganya na matope tope. Na inatoka konki tu nzuri, safi. Yaani smart ile ambayo wewe huwezi ukaamini. Bwana, karibu sana. Sasa kwa sababu kitengo chako kinahusiana sana na masuala ya chief cooker, na hapa tayari tuna chief cooker mkubwa huyu hapa. Huyu chief cooker mkubwa anaitwa Bwana Matovolwa. Huyu Matovolwa ni mtaalamu. Huyu alitoka katika zile section makampuni makubwa ya Kimarekani. Alikuwa anatengeneza chakula kwenye ndege huyu. Kipindi hicho wakimbizi wale wakati huko wako wapi huku UN.
UN. Usalama wa taifa.
Huyu bwana anatengeneza chakula kwenye ndege, anarusha juu hivi. Akirusha hivi juu vinadondoka chini, kila mmoja kinamfikia mlengwa na kinaandikwa jina chakula.
Sasa kama kikiwa cha mchuzi? Kama cha mchuzi.
Kinakuja kwa nani? Kwa nani na bomba? Kwa bwana Matovolwa, karibu sana. Unaweza ukazungumza mawili matatu bwana.
Okay. Karibu sana.
Bwana, asante sana kaka.
Mimi ndio Chief Cook wa Paradise na hawa ndio wasaidizi wa kitchen. Tunahitaji ushirikiano wako wa hali ya juu. Vile vile tunahitaji pishi lako hilo la hamburger ulionyesha ili liwe tija katika hoteli yetu hii. Karibu sana.
Asante sana.
Labda tumalizie kwa slogan yetu jamani. Paradise
ni kwetu.
Mbona unazungumza mdogo mdogo hivyo jamani, sauti hazitoki eh? Nitamtia mtu mbata, mnanijua. Paradise
ni kwetu.
Habari yako ndugu yangu?
Safi, za kwako?
Salama kabisa. Nimepata taarifa zako kutoka kwa mhudumu wetu wa vinywaji. Mimi ni mtu wa jikoni, naitwa Kipupwe. Nimekuja kukusikiliza kakaangu.
Mimi kwanza naitwa Maximilian, ni mteja mkubwa sana hapa. Nafikiri wewe ni mgeni hapa eh?
Yeah, ni kweli kabisa, exactly.
Mhudumu mpya. Okay.
Tena we inaonekana hapa hujaja almost 2 weeks.
Wala hujakosea.
Yeah, kwa sababu toka nimeanza kazi napiga walk sasa ni wiki ya pili. Kwa hiyo kama ungekuja hapa katikati lazima tungeonana.
2 weeks.
Yeah. Yeah.
Okay, nice.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Anyway, nikusaidie nini? Ulikuwa unahitaji leo chakula gani?
Kitu ambacho nachokihitaji hapa saa hizi nafikiri supu ya makongoro ipo.
Yeah, supu ya makongoro ipo, sijui ulikuwa unasema unataka supu ya makongoro.
Ya, nataka supu ya makongoro.
Sasa katika supu ya kongoro kuna dambwi dambwi zile, kuna ndimu ndimu, pili pili, kuna viazi, kuna ndizi mchemsho, chapati. Sijui ulikuwa unataka dambwi dambwi gani pale nikuwekee ndugu yangu.
Mimi nataka supu ya kongoro iwe na ndimu nyingi pamoja na pilipili. Basi.
Anyway, sawa. Lakini pia kuna chakula kipya hapa, kuna menyu mpya kabisa mimi nimeigundua hapa. Ndo tupo katika masuala ya kuwatangazia wateja wetu.
Menyu gani hiyo?
Inaitwa hamburger.
Hamburger mnayo hapa?
Yeah, tunayo hamburger kabisa.
Kabisa?
Na mimi ndo nimeleta hiyo idea kwamba jamani, sasa kutokana biashara ni ushindani na hizi biashara ziko sehemu nyingi hapa maeneo yanayotuzunguka.
Oh.
Kwa hiyo lazima tuwe na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili kuwaboreshea wateja wetu, nikaona sio kila siku mnakuja kula chipsi, mishkaki, ugali samaki, wali nyama kama hivyo kongoro, nikaamua niongeze na hamburger.
Okay. Ni vizuri sana.
Sijui nikupatie hamburger. Anyway, achana na kongoro. Kwa nini leo usipate test hiyo ya hamburger?
Lakini kwa leo sitahitaji hamburger. Kwa leo mimi supu ambayo ninahitaji katika ratiba zangu ni supu ya kongoro tu basi.
Sasa ni kitu kizuri kama ungekula hiyo hamburger ningekufanyia discount kidogo, kwa sababu tunataka kuzizoesha hizi familia zetu za Kiswahili ziweze kula international food.
Bwana, hebu niletee hiyo supu ya kongoro bwana. Ah.
Okay, sorry. 4 minutes, we are we back.
Sure.
Yeah.
Okay, I'm waiting for you.
Really?
Yes.
I'm good.
Okay. Yeah. Kijana huyu ni mzuri sana. Yuko correct kabisa. Anajua kuhudumia wateja vizuri. Nimempenda sana, ni chairman. Yeah. Vizuri sana.
Oh my God. I say, I'm very sorry. Na nadhani katika hili nimekuwa muongo kwa sababu nilikwambia 4 minutes, ila kwa ajili ya maandalizi ya hii supu imenichukua nikikaunti ni kama 10 minutes. 10 minutes. Very sorry my friend, very sorry. Karibu sana. Naona umepigwa na mshangao. Umepigwa na butwaa kubwa kuona hii supu ambayo nimeizidisha. Hii supu sitakuchaji. Supu hii ni for free. For free. Hizi skonzi mbili pamoja na chai, hivi ndivyo utakavyolipia. Lakini supu hii ndugu yangu bila discount yoyote ni free kabisa. Sihitaji shilingi. Na nikuibie siri kidogo ndugu yangu. Hii supu bosi mkurugenzi hapa mwenyewe mwenye sehemu yake. Tunavyochukua kuku, hii nakuibia kwa sababu ya rafiki yangu. Tunavyochukua kuku wale wakichinjwa kwa sababu ya chipsi, labda kwa sababu ya michemsho, naniu vichwa, miguu, firigisi huaga hatutupi mwenzangu. Hii ni siri, hatutupi.
Vichwa vya kuku na nini tunatengeneza supu kwa sababu ya sisi wenyewe wahudumu. Kila mtu na roho yake. Mwingine anachemsha kama hivi supu, mwingine anatengeneza analia ugali. Kwa sasa nilivyofika kule mimi nikaona nimekula sana hivi miguu ya kuku, utumbo. Na wewe leo nimekupata mteja mpya, rafiki yangu mpya. Nikaona hii nitengeneze kama discount.
Uliniambia unaitwa nani?
Kipupwe.
Hivyo una akili timamu?
Yes.
Mimi nilikuagiza hiki?
Umeniagiza skonzi mbili pamoja na chai. Tena ukasema kwamba sukari ukoroge nyingi, nikaja na kijiko chake. Eh?
Mimi ndo nimekuagiza hivi?
Ya. Ila hii supu nimeleta mimi kwa mapenzi yangu. Hii ni free. Kwa sababu leo ndo for the first time tumeonana mimi na wewe, for the first time tumezungumza vitu vingi, for the first time today unaweza ukanikuta hapa.
Okay, sawa, ukiacha hayo yote.
Oh.
Kwa hiyo hii tray ndio kumletea mteja, hii tray namna hii, si ndio?
Kuna
Hoteli kubwa namna hii unaweza kuleta tray namna hii? Eh?
tray kubwa pia ni.
Na ukiacha tray tu, chengine sijakuagiza mimi vitu kama hivi. Sawa, nimekuagiza supu ya kongolo. Wewe unaniletea uchafu namna hiyo, kazi gani mimi?
Are you serious?
Yes, I'm serious.
Are you serious?
I'm serious.
Wewe umeagiza chai pamoja na skonzi mbili.
Sijaagiza hivyo. Mimi nimekuagiza supu ya kongolo.
Huku niagiza supu ya
Wewe, nimekuagiza supu ya kongolo mimi.
wewe.
Usiniletee mambo ya kijinga, umenisikia?
Sikia nikwambie. Mimi nimesomea hotel management. Pia sikuishia katika hotel management. Mimi nimesoma mpaka tour guide. Nimesoma journalism, nimesoma, ni mtu ambaye nina educated. Usinione kwamba nafanya hizi kazi labda nimeokotwa mtaani.
Yaani katika maisha yangu leo ndo nimekutana na mhudumu ambaye ni mjinga na mpumbavu, asiyejielewa kabisa. Yaani nilikuwa nakuona mtu wa maana, umevaa vizuri, smart, unaweza kufanya kazi. Tena nilikuwa nakusifia. Kumbe ni mpumbavu wa pumbavu na ni mjinga.
Tena mimi sasa katika maisha yangu ya kufanya hizi kazi za hotel management, leo nimekutana na customer care wa kijinga, customer care ambaye ni mpumbavu.
Mimi sina akili mimi.
Serious.
Hivyo wewe unanifahamu vizuri mimi wewe?
Sikia nikwambie.
Eh? Unanijua mimi vizuri? Mimi ni mteja wa muda mrefu hapa, lakini wewe unifahamu vizuri. Meneja! Meneja! Meneja, wewe ni mhudumu, wewe ni mimi.
No, no, don't touch me. Don't touch myself. Don't touch. Are you crazy?
Mimi crazy.
Yeah.
Mimi mtu mwenye akili zangu ananiambia crazy.
Yeah.
Yaani wewe ni mpumbavu. Mimi ni mteja mkubwa sana hapa. Tena ni mteja wa maana sana, lakini wewe mshenzi utanifanya mimi nisije tena hapa.
Sasa na wewe mshenzi usichokijua, mimi ni leader. I'm leader.
Bado unanitukana, bado unanitukana.
Yeah. Mimi ni team leader katika wahudumu wote.
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize kwa makini.
Nisikilize,
Wewe nimekuagiza nini?
Skonzi mbili pamoja na chai ya rangi. Tena kwa ofa yangu nikakuongezea na supu ya utumbo pamoja na miguu ya kuku na vichwa vya kuku, nikakutilia na viazi. Kuna tatizo kwani?
Stupid. Wewe ni mjinga.
Serious?
Leo umenikwaza sana sana sana. Tukio ulilolifanya sio la binadamu wa kawaida, kwa sababu wewe ni mtu na akili zako timamu. Haiwezekani unapewa oda alafu unaichange. Eh? Umeagizwa supu ya kongolo. Hiyo supu ya kongolo wewe unampelekea mtu eti scones mbili na chai ya rangi. Bora ingekuwa hiyo hiyo sasa. Unamuongezea miguu ya kuku miwili, kichwa cha kuku na utumbo wake umeweka na vichachandu pembeni na pilipili ya kung'ata na ile chai. Hichi unachokifanya unatuharibia sisi na hoteli yetu, kwa sababu yule mteja akimove on, akienda katika hoteli nyingine akipewa huduma atatuzungumzia sisi vibaya. Unafikiri kuna income gani ambayo itakuja tena hapa? Na wewe unategemea mshahara, kuna wenzako pia wanategemea mshahara huo huo. Alafu nakwambia umekaa kama zumbukuku, unatoa macho tu kama panya. Sasa kashabana na mtego, hajui jinsi ya kufanya, ametulia tu namna hii, anasubiri mtu yoyote pale atokee angalau amfungue akurupuke, lakini anashindwa, kashabanwa.
Lakini manager, mimi ile nilifanya kama ofa, sikutaka kwenda kumuuzia miguu ya kuku, isipokuwa niliiweka kama sehemu ya ofa, kama discharge.
Ofa tuna utaratibu, na wanaopata ofa hiyo ni watu ambao wanalala hapa, ndio tunawagea ofa ya kuagea angalau kidogo kifungua kinywa. Kwa mnunuzi anayetoka nje akija hapa anachukua kitu cha kawaida, analipa kile anachokiagizia ndio anachopewa iko iko. Sasa kwa nini wewe una exchange order? Sitaki nione kijirudia tena hivi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na pia naomba manager unisamehe sana, nitakuwa makini na nitazidisha ufanisi. Mambo kama haya hayawezi kujirudia tena.
Na kukusamehe kwangu labda kwa sababu ndugu yangu, lakini kwa kosa kama hili unatakiwa ufukuzwe na uondoke, usionekane kabisa katika hili eneo, kwa sababu hapa kwangu mimi kosa moja unaondoka. Hii ni sehemu expensive sana.
Watu wengi wanataka kufanya kazi hapa. Kwa hiyo kila anayekuja hapa ni mtu timamu, mwenye akili zake, yuko makini. Sasa wewe, mimi nimekupa vigezo vyote ndugu yangu, nakuja unaleta ujinga kama huu, usirudie tena ba. Sawa?
Sawa kaka, sitarudia tena.
Sawa. Sasa kuna nani huyu? Huyu chief cook hapo.
Shefa.
Shefa. Umeona bwana? Unaona? Akili yako nataka ifanye kazi hivyo hivyo.
Ah, sasa.
Onana na shelf hapo, kuna nyama natakiwa ukachukue buchani kwa ajili ya kutengeneza mishikaki jioni. Kilo hizi 2, na hiyo nyama ni steak. Sawa?
Sawa kaka.
Kwa hiyo atakupatia pesa, utaenda utachukua hiyo bidhaa utarudisha. Fanya hivyo.
Ah, sawa kaka, hamna shida.
Kipupwe.
No.
Nimekuagizia nini?
Ah, kaka, hiyo sasa dharau kusema ukweli. Umeniagizia nyama kilo 2, niende kwa chef nikachukue pesa niweze kwenda buchani nilete nyama kwa sababu ya mishikaki. Eh?
Steak.
Steak. Nyama ya steak. Nisamehe sana kaka yangu kwa yote yaliyotokea asubuhi. Niko sawa kaka.
Ndio.
Ah kaka, nashukuru.
Hilo koti lako jekundu, kipindi cha mvua huku usivae, utakuja kunipa lawama nyumbani. Huku kuna asili ya milima, radi zinakong'ota. Yaani mvua zikianza huku tunaokota kuku vishingo. Wengi tu. Sasa na wewe ukitaka tukuokote kama kuku kishingo na hilo koti lako, haya.
Bwana Idi, una uhakika hii ni kilo 2 kweli kweli?
Imetimia hiyo.
Imetimia?
Bila shaka.
Basi haina shida ndugu. Mimi ni mteja wako wa kudumu kwa sababu nimeacha maabucha mangapi mpaka nimefika hapa kwako.
Nafahamu hilo. Naam.
Basi hakuna, imetimia.
Imetimia hiyo bwana.
Basi hakuna shida.
Imetimia bwana.
Nyama ile nilokuambia ya nundu umeweka.
Nimeweka na kiuno nimeweka.
Salala vyote umeweka.
Nimeweka. Yote na fillet nimeweka huko.
Kiuno.
Kimo. Naam.
Basi bwana Idi, mimi ndugu yangu nikushukuru sana na pesa nadhani nishakupatia.
Bwana nashukuru sana, nashukuru sana. Hela pesa tayari.
Basi hakuna shida.
Pesa ushanipa.
Basi hakuna shida kakaangu.
Sana.
Kesho basi nitakuja tena.
Haya, kama utakuja nitakukatia kiuno.
Eh?
Nitakukatia kiuno, nyama ya kiuno.
Wewe bwana ulinichanganya mawazo yalihama bwana. Nilikuwa nataka niangalie noma kweli.
Sasa. Hapana.
Kweli kesho utanikatia kiuno.
Nitakukatia inakupa haina taabu.
Sawa, Idi Madebe.
Idi Madebe, naam.
Nakukubali kaka.
Naam. Karibu sana bwana.
Haya haya.
Haya.
Bwana tuk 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 piki piki baba. Samahani ndugu yangu, samahani. Bwana vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Nakwenda Paradise Hotel.
Napajua pale.
Shilingi ngapi pale?
Pale 2000 babangu.
2000. Okay, anyway nipeleke. La nini mimi?
Vaa ile elementi.
Kwa ajili ya nini?
Usalama.
Usalama wa nani?
Ili si kwa ajili ya wewe kujikinga na ajali.
Sasa kama mimi nikipata ajali, mimi hili linanihusu nini?
Hiyo wameweka serikali.
Sasa hapo hapo hiyo serikali mimi nikijikinga na ajali au nikipata ajali, hiyo serikali wao wanapata hasara gani?
Wanapata hasara kwa sababu wewe ni mtu wa serikali. Na sio wewe tu, kuanzia wewe, mwanao, mkeo, mimi mwenyewe, sisi wote watu wa serikali.
Hivyo hadi si binadamu watu wa serikali.
Huna habari au?
Bwana kumbe serikali ina vitu vingi. Sawa, hakuna shida ndugu. Bwana niwaishe. Niwaishe ndugu yangu upesi, bosi amenituma nyama. Mimi siku zote naishi, basi najua serikali, mimi. Nina haraka kuliko unavyofikiria. Aise, wewe kijana ni wa kushukuriwa sana. Yaani nisipokushukuru nitakuwa ni mchoyo wa fadhila.
Sawa.
Unajua kuendesha pikipiki, tena pikipiki unaiendesha kwa uweledi mkubwa sana. Kwa sababu njiani tulivyokoswa na mafuso. Mimi nikajua kabisa leo ni agieni. Inaonekana umesomea kabisa driving school.
Hamna, mimi niko na kazi muda.
Basi hongera sana na nimependa. Yaani hata kwa bahati nzuri kama nitapata safari labda nataka kwenda Mbeya ya haraka imenitokea labda ni usiku. Na kushtua tu tunaenda na pikipiki. Kweli kabisa ndugu yangu.
Sasa.
Basi nikutakie mchana mwema, uendelee na shughuli zako. Uwe na moyo huo.
Baba. Samahani. Njoo mara moja.
Mimi
Ni wewe. Ni wewe ndio unayekuita.
kuna nini?
Vipi ndugu yangu?
Usaidie nini?
Nataka pesa yangu.
Pesa? Pesa ipi?
Ya pikipiki.
Pikipiki ipi?
Pikipiki si.
Pikipiki si?
Pikipiki hii unaopanda.
Mimi napanda pikipiki.
Jamani, wewe umepanda pikipiki na nimekushusha hapa sasa hivi na ile element umenipa wewe.
Hata mshetani wako wewe. Mimi napanda pikipiki mimi.
Nimeamka asubuhi nimevaa nguo zangu hapa sasa hivi nilivyokuona wewe na kufuata nikuulize nikusaidie nini? Unaambia habari ya pikipiki mimi?
Jamani, mama hapo umeshuka sasa hivi kwenye pikipiki na elementi kanipa nani?
Ndio nikuulize hiyo elementi kakupa nani? Usiniulize mimi, jiulize elementi kakupa nani? Sio umeshanielewa. Mimi siwezi kupanda pikipiki. Na ukileta habari zako za kunibishia sasa hivi nampigia simu meneja, meneja anapiga simu makao makuu. Namba za katika hoteli yetu zimeunganishwa na makao makuu ya polisi. Yaani meneja akipiga ile simu ya call 11 inakuja defender hapa, wanakuja polisi, wanakuja na farasi, wanakuja na mbwa wao, unakamatwa wewe pikipiki elementi kwenye nani, kwenye nini defender, mahakamani, mahakamani jela.
Blaza, wewe hujapanda pikipiki?
Wewe nimepanda pikipiki sana ngapi?
Wewe hujapanda pikipiki?
Hebu kumbuka bwana. Nakunasa vibao, kumbuka.
Blaza, hebu vuta kwa mkongo ndugu yangu. Hebu kumbuka kwanza. Wewe nimekutoa wapi? Wewe si nimekutoa mbali wewe. Nimekuleta mpaka hapa hapo unaniambia eti langu una eti unasema eti hujapanda pikipiki, wewe hujapanda pikipiki wewe. Hii pikipiki hapa imefika vipi? Wewe nimekutoa mbali, kwa nimekuleta mpaka hapa na suti yako hiyo hapo unajifanya kunidhulumu. Nipatie pesa yangu. Nipatie pesa yangu, sitaki
Bwana samahani ndugu yangu. Bwana samahani ndugu yangu. Nilisahau. Nilisahau kabisa kwamba mimi nimekuja na pikipiki. Haya. Bonge la noma aisee mwanangu bwana. Tusameheane ndugu yangu. Mimi nilisahau. Nilisahau ndugu yangu. Kugafilika bwana, majukumu mengi, umri mdogo.
Wewe utakutapeli.
Sikutaka kukutapeli, nilisahau. Nilisahau ndugu wangu. Nilisahau kabisa. Bwana, tusameheane bwana. Tusameheane kijana wangu bwana. Unasikia baba? Majukumu pia na umri tena, tunafanya kazi, umri umeenda. Huyu mtoto sio atanichukuliaje mimi maskini ya Mungu. Nimesahau kabisa kana kwamba nimekuja na pikipiki. Bonge la noma jamani. Tusameheane kaka.
Yaani uko speed, naona umewahi, uko faster faster. Hii ndio inapotakiwa kwa mfanyakazi bora, kwa sababu mwisho wa mwaka tunakuwaga na sherehe, na zile sherehe tunampa zawadi kwa yule mtiifu na anafanya kazi kwa uadilifu na ni mfanyakazi bora wa hoteli yetu. Kwa hiyo hii ndio inapotakiwa uwe na speed, speed, speed. Nyama iko wapi?
Nyama?
Ushampa chef.
Nyama ipi?
Si nimekuagiza nyama kikubwa, lakini mara mbili mbili na kuagizia kwamba kachukue nyama kilo 2 steak kwa ajili ya mishikaki ya jioni leo. Wakati unaondoka nikakuuliza tena, wakaniambia nakumbuka baba. Sasa inakuwaje tena unasema uelewi?
Wewe bwana umenituma nyama mimi leo wewe?
Kwani unafanya vitu vya ajabu?
Wewe hujaniagiza nyama.
Hiyo mbaya sana. Chef! Chef! Njoo. Amekuletea nyama huyo?
Hapana, sijaona nyama boss.
Nenda. Sasa wewe nyama umepeleka wapi?
Nishakumbuka. Nimesahau kweli kabisa, nilienda kununua nyama lakini sasa nimesahau.
Hiyo ndo mbaya hiyo. Kwa nini unasahau nyama? Bucha gani? Bucha gani bwana wewe?
Bucha gani? Bucha pia nimelisahau.
Hiyo ndo mbaya kabisa. Nikubebe kwa mbeleko gani kitu? Si umetoka kuomba msamaha sio muda mrefu wewe. Sasa ndugu yangu kukufukuza mimi naona aibu. Lakini hichi kitengo cha huko jikoni nakuhamisha, sitaki lawama na wewe. Kuanzia leo wewe ofa yako itakuwa huko kwenye vyumba. Sawa?
Sawa.
Wewe uta attend kwenye vyumba kila siku. Twende kakuonyesha kwenye vyumba huko. Njoo.
Mambo. Nimekuzoom nikiwa mbali kwenye megapixel nikaona kabisa smile lako linaonyesha una uhitaji wa kitu kutoka kwangu. Nikiona smile za design hiyo nimeshaelewa wewe una uko na nani hapa?
Mimi niko mwenyewe. Niko mwenyewe.
Upo single?
Eh, single.
Oh, wow, sasa mbona mtoto mzuri kama yupo sehemu kama hii, hauna kinywaji, hauna kitu chochote. Upo upo tu. Sawa, tuachane na hayo. Labda tu tuende tu katika mambo ya msingi kusema ukweli. Kifupi nimekupenda, nahitaji uwe mke wangu. Kama utanikubalia barua nitaipeleka usiku huu, mahali nitaipeleka kesho asubuhi, kesho kutwa itakuwa ni ndoa. Tena kama ni ya kanisani au ni msikitini. Sasa
Sawa.
hey. Hapa hii ni hoteli eh?
Hoteli na baa pia.
Pana hoteli hapa eh?
Hoteli na baa pia.
Ah, hoteli na baa. Okay, ngoja tufanye mpango wa vyumba. Huyu kaka ni nani? Hey, kaka, hey, mister. Mudumu. Wewe kaka ndio, wewe si mudumu? Hebu njoo mara moja. Njoo. Wewe ndio. Bila ya shaka wewe ni muhudumu wa vyumba. Nilikuwa nahitaji chumba kimoja safi kabisa kwa ajili ya kulala na mpenzi wangu.
Ha? Wewe si meneja wewe? Meneja huyo.
Habari yako kakangu?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia mtu wa vyumba.
Oh, mtu wa vyumba ni mimi. Karibu sana. Mimi unaongea na mimi ndo mtu wa vyumba mwenyewe hapa.
Asante.
Okay. Karibu.
Sasa nilikuwa na shida moja kakangu. Kuna mtu nimekubaliana naye nikutane naye hapa, ila akaniambia nitangulie atakuja kulipa.
Oh, usijali. Hilo mbona linawezekana na wateja wa design hiyo tuko nao wengi. Sio wewe tu. Hii bwana ni sehemu ambayo ni sehemu nzuri, sehemu ya starehe. Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu. Mimi nina uwezo nikakupa chumba sasa hivi, ukakaa kwa bili, ukanywa kwa bili, jikoni kwa bili, nikamwita mtu wa jikoni, nikakukabidhi, ukala unachokitaka, na mheshimiwa akifika akaklia tu bwana. Hapa ndo paradise. Hapa sisi tunaishi vizuri na wateja wetu bwana. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana dadangu.
Asante.
Yaani hapo ukisema nataka machungwa yamefika, nataka apple limefika, nataka strawberry imefika, nataka tropical imefika. Karibu sana mami.
Asante.
Nikakutafutia chumba kizuri, chumba kizuri sana. Karibu.
Haya, huduma zenu nzuri.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu dadangu, tumeshafika. Chumba ambacho nilichokwambia nataka kukupa ni hiki hapa, chumba namba 8. Labda nikupe sifa kidogo za hiki chumba. Ni chumba kizuri, chumba ambacho kina double window, two windows. Kuna madirisha kaskazini, kuna madirisha kusini. Mbali na madirisha hayo pia tukakuwekea feni juu, kuna feni pia. Feni tukaona itoshi, tukaongeza na AC. Yaani humu unapata AC, unapata upepo wa feni na upepo wa Mungu. Hivi dada, kati ya upepo wa AC na upepo wa feni na upepo wa Mungu, kipi kizuri?
Upepo wa Mungu.
Upepo wa Mungu eh. Basi vitu vyote utavipata humu. Na sasa kitu cha kufurahisha kabisa, kile kitanda tukakisogeza kiko katikati, katikati ya dirisha hili na katikati ya dirisha hili. Yaani kitanda tumekiweka katikati, alafu feni liko kwa juu. Mtajisikiaje raha humu? Hiki ndo chumba namba 8 bwana.
Unaongea sana kakangu.
Ndo kazi yangu, ndo kazi. Kama nikija hapa bila kuchangamka hivi, wateja hawawezi kuja. Unajua biashara yoyote ni unadhifu, karimu, ucheshi. Sisi watu ambao tumesomea hii mambo ya management, hotel management, lazima tuwe katika hali hiyo. Na unasikia ngere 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 ni taa. Hiyo taa ikifika usiku tukiiwasha humu kunakuwa kama disco light, yani kuna mwanga fulani inaingia blue, kijani, kuna light, panakuwa vizuri kabisa dadangu.
Haya, asanteni kaka, unaongea wewe.
Unaandikisha wewe au atakuja kuandikisha jamaa?
Atakuja kuandikisha tu, sijali.
Ataandikisha yule. You are welcome. Kuna simu namba 4 jikoni.
Ukipiga namba 2 kwa ajili ya vinywaji, namba 3 ni mimi mwenyewe nakupokea huko chini. Ukipiga simu tu ukisema hello buraza, nami nitakupokelea, nitasema hello my sister. Sawa sawa dadangu. Na ukipiga hiyo 2114, hiyo ni moja kwa moja kwenye kitchen. Sasa unamwagizia mwenyewe, nataka supu, nataka chakula cha kawaida, nataka chipsi, sawa eh? Jisikie kama uko nyumbani. Kama utaona hilo feni lipo katikati linazunguka hapo, labda linakupa tafashi. Hicho kitanda ni cha chuma kinabebeka hicho. Mnasogeza kitanda mnakiweka kati na hicho kisofa mnaweza mkashusha mito. Sawa dada? Mimi ninachokitaka ni uwe mteja wetu wa kudumu. Uwe mteja wetu wa kudumu. Chumba namba 8 jamani. Yaani kichumba namba 8 kama kingekuwa kiko chini kabisa kwenye floor ya kwanza. Mimi chabo ningekuwa napiga hiki chumba jamani. Wakubwa wanafaidi. Na mkurugenzi alijua kabisa kutengeneza gorofa kwa sababu huko nyuma nitaning'inia vipi? Hiki ndo kitengo. Yaani kitengo hiki unapiga pesa kimya kimya. Yaani hapa unamla kanga na manyoya yake. Lakini sio sehemu zingine tunapigizana pigizana kelele. Huku unafeli wapi? Nakosea wapi? Hii ndo kazi bwana. Alafu uzuri wa sehemu hii bwana, huku katika masuala ya vyumba huku kuna wale wa short time wale. Na wengine wapo kama kuku wanaingia muda huo huo, muda huo huo ukatoka. Muda huo huo unashangaa akaingia mwingine. Sasa kwa siku kama unapata short time zako 5, zile 10 10 10 10 10 10, bosi mwenyewe mwenye hoteli yake anajua anachukua kama alivyonielekeza watu wa kulala, kumbe mimi napiga short time zangu za faster faster. Bwana, baada ya miezi miwili na ya kwangu kama hii. Biashara ni hesabu tu. Na ukija sasa katika kitabu cha wageni sasa. Hapo mimi ndo pananichekeshaga hapa. Yaani kitabu kimeandikwa cha wageni. Lakini ukiangalia majina, ukiangalia unakotoka da, unakokwenda da, ulipozaliwa da. Sasa katika kitabu cha wageni tunaandikaje watu wa da peke yake? Hii itakiwa tutungeandika kitabu cha wenyeji, tukatoa hii neno wageni. Hili swala tutalifikisha ili kwa mheshimiwa hili. Kwa serikali. Unaandika kitabu cha wageni afu humu ndani wenyeji watupu. Watu wa daadaa tu hawa.
Yes, hello baby. Safi sasa. Nishafika hapa jengo fulani hivi na roshan 21 hapa pameandikwa Paradise Inn. Okay, sawa baby, njoo basi usiniweke mpenzi. Okay, nakupenda eh. Okay, sawa. Samahani dada. Habari.
Salama.
Samahani dada, nilikuwa naulizia huduma ya vyumba.
Ah, ni hapo, shuka kwenye hizi ngazi, utaingia kwenye geti jeusi.
Hapo chini hapo. Okay, asante.
Haya, karibu.
Oh, karibu.
Asante, habari yako?
Salama kabisa ndugu yangu.
Da, samahani sasa, nilikuwa namuulizia mhudumu wa vyumba.
Bila shaka ni mimi.
Okay.
Mimi ndio mhudumu wa vyumba. Kwa hiyo karibu sana.
Na asante, asante.
Sijui ulikuwa unataka cha short time au ulikuwa unataka kulala moja kwa moja?
Cha kulala aisee.
Moja kwa moja mpaka morning. Sasa hapa bei zetu bwana ni sawa na bure. Uzuri wa jengo unavyoliona, gorofa, lakini chumba ni shilingi 15,000.
Ha? Hoteli yote 15,000?
Sisi unajua tupo katika promotion. Yaani ni sasa kama wenzetu wa makampuni ya vinywaji baridi waga wanafanya promotion kwenye kisoda mle wanaweka labda TV, wanaweka pesa. Sasa sisi tukasema kwamba tuchukue soda zetu tuweke alama ya jengo kwamba mtu akishinda kalipata jengo zima, tukaona itakula kwetu. Je, tutafanyaje promotion? Ndio hapo tukapunguza bei. Kutoka kwa 30,000 tukapunguza 15,000, tukaweka 15,000 ili kila mtu apate raha duniani.
Sasa kaka nipatie chumba kizuri. Sasa ambacho naweza nikapumzika bwana.
Au sio? Chumba umepata. Wewe hukumtanguliza binti mmoja hivi hapa?
Amesema kwamba kuna mtu akija atakuja kuclear masuala ya vyumba na bili yake yote ya vinywaji pamoja na chakula. Sio wewe?
Ah, hapana ise, mimi nipo peke yangu ila mpenzi wangu yupo huko nyuma anakuja.
Na je, ulizungumza naye amevaaje ili atakapofika ni mconnect moja kwa moja huko juu kusiwe na mambo ya kuulizana habari hapa.
Ah, kuhusu hilo usio na shaka.
Ushaseti mitambo. Kaka uko vizuri kwa kuchati. Dakika moja, dakika moja ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, nimepata wazo kidogo, naomba nikushauri kitu. Hii ni issue, ushaelewa bwana? Nimekuchukulia mafuta haya kama akiba, ushaelewa? Ila haya mafuta unatakiwa uyatunze, asiyaone. Haya mafuta bwana, wenzako hapa wakija wanaweka huku nyuma ya sikio. Sasa haya mafuta sio ni kubandike kwenye nyuma ya sikio hivi au tuyaweke, au unaonaje nikubandike nyuma?
Ah, haya mafuta achana nayo bwana, hebu twende.
Usijivunge. Haya mafuta ukiweka nyuma ya sikio haoni ng'o. Na ukisema uende na hiki kichupa kwa haraka haraka anaweza akakushtukia ndugu yangu. Ndio maana nataka nikupe plani za kuweza kuficha haya mafuta. Au twende. Kuna sehemu nitaya balance, yani wewe mwenyewe uta nani? Utafurahi. Twende kakuonyesha eh?
Asa kaka, una maneno sana bwana. Una maneno sana.
Au usijivunge. Mimi si kijana mwenzio bwana. Mimi ni kijana mwenzio bwana. Mimi ni kijana mwenzio. Usijivunge bwana. Namba 8 au namba 9?
Sasa mbona sikuelewi tena?
Najiuliza ndugu yangu, hizi namba zinanichanganya. Ni namba 8 au ni namba 9? Hivyo ni namba 8 au ni namba 9?
Sikuelewi.
Kuna dada mmoja alikuja hapa mweupe mzuri hivi. Sasa sijui nilimpa namba hivyo, nilimpa chumba namba ngapi? Nilimpa chumba namba 8 au namba 9?
Sasa brother, utaulizaje hayo maswali? Isitoshe nimefika sasa hivi mimi nataka kunipokea hapo chini. Na isitoshe mpenzi wangu yuko njiani anakuja yani.
Ni kweli. Sasa ni chumba namba ngapi jamani? Chumba namba ngapi? Chumba namba ngapi? Namba 8. Namba 8, namba 8, namba 9 hii. Ni namba 9.
Bro, ueleweki.
Naeleweka sasa. Ni namba 9. Hii namba 8 ndio iko free. Ni namba 9 kakangu. Leta hiyo 15,000 ndugu yangu. Tukuandike kwenye kitabu wanaita registers, tukuregister.
Utaandika au niandike mwenyewe?
Leta kwanza hela, afu ukishachukua hela na naandika tu mwenyewe, niandike usije kaingiliana. Jina lako nani?
Kiokote.
Kokote. Unapokwenda?
Da.
Da. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Mfanya biashara.
Jamani, nchi ujue haina kazi. Kila anayekuja hapa ni mfanyabiashara. Yaani watu wamejiajiri wenyewe, kupata watumishi wa umma hapa ni kazi.
Mjini hapa kaka.
Kwa kweli ndugu yangu, kaka kazi hamna kabisa. Kila mtu kajiajiri mwenyewe mfanyabiashara. Makazi. Anyway, makazi nitakujazia mimi. Tabata hiyo. Saini hapa. Yaani mambo ni mengi, muda ni mdogo, mambo hayatoshi. Sasa ndugu yangu, you are welcome.
Kaka. Da, asante.
Shukrani sana. Take this ndugu yangu.
Kaka, ungeacha utani.
Yatakusaidia hayo wewe.
Kweli bwana.
Yatakusaidia. Mungu wangu. Jamani.
Blaza, huyu mke wangu kabisa huko anakuja kufanya nini huyu hapa amenaga anaenda kwa shangazi.
Na wewe ni mume wangu ameniaga nenda kazini, mtoto amekuja kufanya nini?
Samahani. Ina maana wewe na huyu ni mke na mume?
Huyu mke wangu wa ndoa halali kabisa huyu.
Mama we, sasa hakuna kilichoharibika. Kumbe hii namba 8 nilikupa wewe. Jamani, no, nishachanganya manyanga hapa tayari. Yaani nimeminya nyanya, nimenunua bilinganya. Wewe njoo nikupe namba 9. Njoo, njoo.
Hivyo blaza una akili kweli? Wewe blaza una akili kweli?
Na akili mje namba 9. Haya. Nilisahau kuwa namba 8 na mtu.
Wewe baba hapa uchukue kilicho chako uondoke. Kwa sababu mtu utumie akili. Nimekutafutia kitengo kizuri ufanye kazi katika kwa ndugu yako. Nimekupa kitengo cha mara kwanza umeharibu. Nimekupa kitengo cha babi umeharibu tena vile vile. Kwa nini kila siku mtu akuharibu? Leo unakwenda kuwapangisha mtu na mke wake chumba kimoja, kila mtu kaja na magendo yake. Kwa nini unashindwa kutumia akili? Yaani wewe umekuja kwa ajili ya kuniharibia mimi, si ndio?
Unajua
Usiongee ndakupa mbao.
mimi unajua bana.
Sitaki uzungumze kitu chochote.
Mimi nimegafilika ndugu yangu. Hivyo ni vitu vya kugafilika kibinadamu, hata linaweza likakukuta. Mimi chumba namba 8 nilikisahau kwa kile chumba namba 8 kuwa kulikuwa na mtu. Mimi nimegafilika.
Sitaki uzungumze kitu chochote.
Unipa nafasi nijitetee kidogo.
Nikupe nafasi ya nini ukae wewe?
Nipa nafasi nijitetee kidogo. Mimi pale niliweka kile chumba namba 8, mimi nilijisahau. Nilisahau kuwa namba 8 au ni namba 9.
Sasa huo ugonjwa kusahau ndo siutaki. Bana mimi na wewe bwana tufute urafiki vyo vyo, undugu ufe. Yaani ukiniona unione kama kiza, sikutaki.
Basi nipe kitengo cha kaunta, nikae hata kaunta.
Ngine ngendengo cha kaunta nikae daka nitakupiga bao. Chukua mizigo yako sepa.
Mimi nimekuja na mizigo hapa mimi.
Hiyo ni moja ya ugonjwa wako wa kusahau. Umekuja na begi lako lile pale, kalichukue pale staff room. Chukua begi lako ondoka.
Hiyo ulovaa suti.
Nenda. Wewe unaanza kushangaa suti hizi leo. Mimi nimekuja hapa mjini mara ya kwanza konda. Yaani hizi hapa kila siku navaa kwa ajili ya kujikumbusha. Maisha yangu mara kwanza kufika hapa nilikuwa mimi nani konda muuni kitambo.
Nikwambie kitu kimoja. Haya maisha. Ushaelewa mshikaji wangu? Alafu kwenye maisha kuna leo na kesho. Leo tuko hapa, kesho haujui tutakuwa wapi.
Sawa sawa.
Ushaelewa?
Ndio.
Siku utakuja kunikuta mimi nipo kitengo, utahitaji msaada, nitakufukuza kama mbwa hivi hivi.
Sawa sawa, haina shida.
Na ukifa msiba wako mimi Morogoro siji kuzika.
Haina shida.
Wewe unaona umefika mwenyewe, unaona wewe.
Nishafika tayari, nenda ndugu yangu.
Unaona hapa kama Paris.
Ndio ndio.
Unaona Ufaransa hapa.
Nisikuone tena. Nisikuone tena unakuja hapa.
Na mimi nisikuone tena unaniita ukiniona kokote.
Nikutafute wa nini wewe?
Wewe unanifukuza mimi kama mbwa? Wakunifukuza mimi kama mbwa wewe? Sasa sikia nikwambie wewe. Bwana harusi yako siji kuzika. Mpumbavu mkubwa, na ukioa mimi sitoi sana wewe. Ebo, wakunifukuza mimi? Haya maisha tu. Haya maisha tu.
Unashindwa kutumia akili eh? Hii nyumba hapa unawapangisha mtu na mke wake, unashindwa kutumia akili yako. Mara kibao, mbona sisi hapa tunaweza kucheza haya madili? Na itokei kuja wewe shida. Panzoka.
Bwana, samahani kidogo ndugu yangu.
Bila samani.
Mimi bwana nimepotea, ni mgeni kidogo maeneo haya sasa. Bora nilivyokuona, nilikuwa naomba nikuulize ndugu yangu. Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Buza kwa Makibonge.
Buza kwa Mama Kibonge? Buza kwa Mama Kibonge. Shit.
Buza kwa Mama Kibonge. Buza kwa Mama Kibonge iko wapi?
Kwa Mama Kibonge iko wilaya ya Temeke.
Ah. Temeke, Temeke. Wilaya Temeke. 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 Wilaya ya Temeke iko wapi?
Wilaya ya Temeke iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Bwana samahani ndugu yangu. Huo mkoa wa Dar es Salaam uko wapi?
Mkoa wa Dar es Salaam uko ndani ya Tanzania.
Tanzania? Tanzania, Tanzania. Tanzania.
Upo ndani ya Tanzania mkoa wa Dar es Salaam.
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanzania iko wapi?
Wewe una akili timamu?
Ndio.
Ah, nimekuuliza tu wewe mzima?
Mimi mzima ndio.
Akili zako zinafanya kazi vizuri?
Kabisa kabisa.
Umeniuliza Buza kwa Mama Kibonge, nimekwambia iko ndani ya wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke iko ndani ya Dar es Salaam. Dar es Salaam iko ndani ya Tanzania. Wewe unauliza mambo gani tena mengine?
Ah, mimi ndugu yangu nimesahau.
Wewe usinichanganye. Usinichanganye wewe. Wewe unauliza mambo mengi kama hivi mambo yote ya nini haya? Wewe unajua uko wapi hapa?
Ndio maana nimeuliza niko wapi hapa mimi.
Hapa Tanzania. Kama hujui basi.
Ah, Tanzania iko wapi?
Basi nina mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Siwezi kukaa kusikiliza mjinga kama wewe.
Kukuuliza kosa?
Hey!
Usilete matatizo yako. Unaleta matatizo yako ya nyumbani unaleta sehemu za kazi. Mimi ni msahaulifu, unaleta matatizo yako ya nyumbani, unaleta barabarani, kuwa tekea. Barabarani huku utakuja kugongwa na magari. Wewe kukuuliza, nimekuuliza kabisa tuko wapi? Ukaniambia tuko Buza kwa Mama Kibonge. Nikakuuliza kwa Mama Kibonge iko wapi? Ukasema iko Temeke. Temeke iko wapi? Iko mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam uko wapi? Uko Tanzania. Hiyo Tanzania iko wapi? Ndio nataka kujua hiyo Tanzania iko wapi. Kutaka kujua Tanzania iko wapi? Kosa. Unaona sasa mpaka umenichanganya sasa. Mimi nilikuwa naenda huku au naenda huku? Ah, hiyo kichwa kimevurugika kabisa kabisa. Nilikuwa naenda huku. Ah, nilikuwa naenda huku. Jamani, watu wamejenga huku. Sikutegemea kama Uswahilini naweza nikakuta jengo zuri kama hili. Alafu ni hoteli. Mungu nakushukuru. Nimekosa kazi leo hii na leo hii hapa nitaforce mpaka nipate kazi nyingine. Asante Mungu kwa kunipa uono wa kuweza kuona hili jengo.
Kuna nini hapa?
I say.
Vipi tena hapa?
Safi kabisa ndugu yangu. Bila shaka kwa muonekano wako wewe ni mkurugenzi, kama sio mkurugenzi wewe ni manager wa hii sehemu. Bwana ndugu yangu, mimi natafuta kazi. Na katika kutafuta kazi bwana, labda nikupe storyboard kwa ufupi. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi huko, lakini mimi na meneja ni maadui wakubwa. Tulikuwa tunagombania mwanamke mmoja, tukaingia katika uhasama mkubwa, yaani amenifukuza kama mbwa. Ila nilipokuwa nafanya kazi, jengo lake kama hili, isipokuwa lile la kule jeusi jeusi, ili lenu ili jeupe na huku pembeni mmeweka chocolate chocolate. Majengo yanafanana kwa urefu. Ila wewe baba ni mnyanyasaji wewe, ana manyanyaso. Yaani mwenzako anakuambia sehemu ya kulala jinsi tulivyokuwa tunafanywa. Tunalazwa chumba kimoja wa Masai, umo umo, madumu umo umo, bia zinalazwa umo umo, glasi umo umo, mataulo umo umo, mashuka umo umo, wanawake, wanaume, wasichana wengine wa ndani, tunateseka sisi. Tulikuwa tunalazwa watu 40.
Wewe kipupwe
Kipupwe.
unarana.
Una rana na kuuliza? Wewe kipupwe, nimekufukuza muda mchache hapa uliopita, nimesema uondoke na usirudi tena. Inakuwaje unarudi hapa? Eh?
Hapa?
Wewe usinichanganye.
Mimi nilishawahi kufanya kazi hapa.
Kipupwe, ulikuwa unafanya kazi hapa, nimekufukuza dakika 5 sijapita hapa, umeondoka hapa. Sasa hivi unarudi tena unajifanya unapasau. Wewe unajua usinichezee akili yangu mimi. Umeatimbanga, umewapangisha huko mtu na mke wake chumba kimoja. Alafu sasa hivi tena kipupwe nitakupiga. Mara kwanza nimekwambia uondoke kistaarabu. Sasa hivi sasa napiga simu polisi, polisi wanapigana na jeshi, jeshi wanaleta vifaru, hapa inakuja mijegeje, kila kitu, wewe utamalizwa. Na haina uzamana hiyo.
Ah, nimekukumbuka Mungu wangu.
Ya, umenikumbuka?
Nimerudi hapa hapa tena kumbe.
Ehe, sasa ondoka.
Wewe si meneja?
Nenda bwana.
Nilisahau kabisa kwa hapa.
Nimekwambia nenda na usirudi.
Bwana nilisahau kabisa kwa jengo ndio hili nilofanya kazi afu mkanifukuza.
Nenda sasa.
Bwana samahani kidogo.
Nenda.
Stendi wapi?
Mimi stendi sipajui bwana, usinivuruge, nenda. Sasa rudi tena, alafu sasa umesahau uone kitakachokukuta. Aluta continue.